Kuna watu wako huku, wako library, kuna wengine wako huko. Like tunaangalia tu venye hii strike imefanya maneno.
Strike imeaffect bana.
Tunaangalia students wako wapi,
Student hawako class,
ni classes zinaendelea ama
wanaamua tu kujisomea, lakini masomo haiendelei.
wameenda nyumbani.
Student wameenda nyumbani.
Na inavyoonekana ni kwamba ni kama wameenda nyumbani.
Hii ni learning area.
Ni wachache sana ambao wako hapa, ni wachache sana. Inavyoonekana ni kama walienda nyumbani.
Sef Buche,
Dogo Mcoast
Sef Buche, nikuulize maswali mawili kidogo.
Mbaya mbaya hapo.
Uliza,
Vipi maoni yako kuhusiana na hii strike?
strike iko sawa, watu walipwe ndio watufunze.
Eti iko sawa?
Twende huko chini bwana.
Unasema kazi bila mshahara si kazi.
Kazi bila mshahara si kazi, wanatupea F.
Dogo Mcoast, subscribe bwana.
Hiyo nimekubali.
Wamesubscribe ama bado?
Wanajaribu, wanasonga. Sef Buche, kiupande wako hii strike imekuaffect ama? Kwa sababu nikiangalia maeneo ya kusoma wanafunzi ni wachache sana. Tunapata mwanadada hapa AC amejituma sana katika masomo yake apate shahada yake, angalau afike kule
Mimi imeniadhiri, lakini
Mmoja mzuri.
asaidie. Na niko na babu hapa kutoka kule maeneo ya,
Babu mzuri Msumbiji, anaitwa Babu Kalumakei.
Wewe. Hello guys.
nataka nikuhoji kidogo.
Msimu wa 9.
Unanihoji nini? Kuna malipo?
Malipo iko lakini unajua hata malecturer hawajalipwa, so malipo ni mbinguni.
Malipo ni mbinguni.
Yako ipo?
hakuna mbinguni, mbinguni ni hapo.
Sasa hii strike imeleta mambo, si ndio? Nimesikia baadhi ya comrades wa hawako tena, lakini nyinyi nimewafuatilia kwa umbali na nimepata mmeng'ang'ana. Naona pale profesa wetu anafungua madaftari yake kuyaangalia angalia. Vipi AC, uko na maoni gani kuhusiana na huu mgomo wa lecturers?
Mi kitu nitasema ni eti bora wasitusongeshe kugraduate. Tafadhali tugraduate tu kama kawaida. Tumechoka bwana, tushazeeka sisi.
Bana?
Yeah, we are elders, tunatembea kwa mkwaju. So, yeah.
Sawa, maoni yako unasema wasijaribu kuaffect graduation day,
Yeah, isi affect hata wakileta exam sahi walete tufanye.
walete. Tumesoma, si ndio? Tuko na course outline.
Tujasoma, tujasoma. Tuko na course outline.
Walete tufanye yenye tutapata ndio tutakuwa tumeng'ang'ana nayo.
Yenye tutapata tu ye.
Na profesa, labda uko na lipi la kujulisha?
Lakini sasa
Profesa
mimi kwa upande wangu nasema huu mgomo umetuadhiri sana, kwa sababu wengi wetu sisi kama wanafunzi wa hapa chuoni tumeshalipa malipo ya kwa mwenye nyumba, kwa lugha ya kimombo kama rent. Pesa tulizokuwa nazo tumetumia zote, tumemaliza, ili hali ya masomo hayaendelei. Sasa kwa hivyo mimi naona tu pendekezo langu ni kwamba waadhiri waweze kukaa chini na wakuu wao wazungumze, watatue hili janga, ili swala la mgomo, ili tuweze kurejea katika masomo yetu, tumalize hii semia.
siuangalie video.
Hatutaki pawe na ule mtafaruku wakati wetu wa kufanya namna gani wa kufuzu. Hayo ndio maoni yangu kwa sasa. Labda kwako bwana mwenyekiti.
Bwana mwenyekiti ndo huyu.
Mimi sina shaka waandamane hadi mwaka ujao, waendelee.
Pumbavu wewe.
Wakitaka watufunze, watufunze, mambo yaende venye yatakuwa.
Najua wewe huwa wanakutambua kama Sef Buche, na inaonekana uko na kipaji kwa upande wako ama talanta vile.
Yeah.
Usishangae kuangalia mwanadada, makinika na masuala ya kujenga nchi na taifa.
Naam. Naam. Kuna maua mazuri, maua mazuri hapa tulipo.
Masuala
Sasa nasema
mengine ni ya kupita.
hivi. Kama masomo imekuwa ngumu, watu wakuje tufanye muziki.
Fanye mziki, talanta inalipa, na ni ukweli talanta inalipa.
Tufanye muziki. Talanta inalipa. Inalipa kabisa.
Unajua mtu anayelipwa mshahara wa juu zaidi ni mwanakandanda, unafahamu?
Wanakandanda, wanariadha, wanamuziki, wanabiashara, alafu ndio unakuja kwa
Wanariadha, talanta. Unapata hata kuna huyu chifu wetu, si unamjua?
namjua.
Mama amepika nini?
Misheveve.
Siku anataka nini?
Sikuwa nataka misheveve, nilikuwa nataka salad.
Nataka salad.
Sio salad wewe.
Inaitwa aje?
Inaitwa sarati, sio salad.
Unapata yule chifu aliweza kufahamika na kujulikana kwingi kwa sababu ya talanta yake yenye alikuwa nayo ya kufurahisha watu.
Hata nini tuunde nini diwani sasa.
Sasa huyu profesa wetu ametukatiza hii shughuli yetu ya kutafuta riziki ya kutwa,
Hebu tukate sasa tuunde diwani. Tuone
Till next
lakini anataka tuende diwani.
tunasemezana.
time, till next time. Hii video imeishia hapa.
Tupatane majaliwa inshallah. Mwenyezi Mungu akujalie weye na haki zako, hali zako. Tupatane tena tukitakapokuwa tukienda kule Muthurwa.
Huyu ni Dogo Mcoast.
Hadi wakati mwingine, shukran.
Dogo Mcoast, fika pale YouTube channel, search Dogo Mcoast. Weka subscribe yako, ingia pale kwa comment section, type, si ndio? Au sio?
Now.
Alafu una tune in, unaweka notification on.
Hello.
Nikiweka hivi inakuja inaingia.
Yaje.
Thank you guys. Goodbye.
Mbona unakaa na simu mbali sana?